We have had incidents, Honorable Speaker, of bodies being dumped in a mass grave in Kericho, and nobody can tell us what is going on in that particular instance. At the very same time, the minister responsible for Interior is telling us that he knows where every one of us sleeps and who we sleep with, that he has focused his surveillance on us in the political class, Honorable Speaker, that he can tell where Sifuna has slept and who he has slept with. But he cannot tell you, Honorable Speaker, he cannot tell you as a Minister for Interior how somebody can be able to sneak into a ward at KNH and stab a patient and murder a patient in the bed. Honorable Speaker, at the very same time, I am asking myself, how can somebody who's supposed to be the patron of our public health facilities, with all the attendant problems, for instance, Honorable Speaker, Kenyatta
My people, yani waliua mpaka watoto, watoto 25 Kericho mass graves. We, yani watoto 25, watu wazima walikuwa 8, total 33. Na mara ya kwanza walikuwa wametuambia ni watu 14 peke yao. Mnapendaga kutubeba aje lakini. Anyway, sisi tunaomba hivi, kilio cha wale watoto kuwatendea unyama, yani msiwahi lala, msiwahi pata usingizi, because this is very bad. Mm? Hey, this regime will never see heaven, honestly, because this is kama kitu kama hii inatendeka under your watch. Anyway, aluta. Hey, watoto baraka.
33 bodies ndo zimekuwa exhumed from that mass grave in Makaburini Public Cemetery in Kericho County. Yet initially they told us that there were 14 bodies. Now they're telling us that they've exhumed 33 bodies. And 25 of these 33 bodies are children. 8 are adults. Na zilikuwa zimekatwa katwa. Hawa ni watoto wa nani? Who are these children? Who are these 8 adults? As in, what do you mean? Na Cabinet Secretary Murkomen alituambia that anajua mali where every Kenyan is at. Anajua unalala wapi, anajua unalala nani. They know where everybody is. So who are these children? The police cannot investigate the police because tuliambiwa hizi mwili zililetwa na gari ya serikali. So who are these children, bwana? Hata kama ni destruction bwana, tell us ana watoto wa nani? Pale Kenyatta jana niliwaambia kuna 480 bodies that zinaenda kukua disposed because hazijulikani ni nani. Tukaambiwa pia history ya Gen Z protest 2025 watu walikufa more than 2024. Every hospital inashindanga ikisemanga kuna watu missing every year. Sio Kenyatta peke yake wakipeana 480 bodies. Every hospital wanapeananga, it's an annual thing wanapeananga tu, kuna mili zijulikani mali ziko. And now I'm even suspecting maybe even those 102 adults wa Kenyatta, maybe many of them were part of this Gen Z protest. Waliuliwa, so nobody knows where they are. Make this make sense, bana. Make this make sense.
Finally, an update on the mass grave that was found in the Makaburini area of Kericho. 33 bodies have been exhumed. 25 of them are said to be children, while 8 are adults.
We've got some big breaking news, actually shocking, from the mass graveyard that was discovered in Kericho County that we reported here on this channel on Sunday. Now, 33 bodies have been discovered. Actually, they have been exhumed, and you can't imagine this, 25 of them are children. The rest are adults. 25 out of 33 are children. How did 25 children end up in a graveyard?
Breaking news jioni ya leo, habari nazo nifikia ni mwili yenye ilizikwa pale Kericho. Imepatikana wale walizika watoto 25 na adults wamekuwa 7 bodies. Na hiyo mwili imekaa imechomolewa some parts, yani hakuna mabengo, hakuna matii, hakuna watoto yani imekuwa pieces mbaya sana, ni sad. Kenya ni kubaya, imefika mahali hata gava iongei, na wenye unasikia waleti hizi body walikuwa wanaendesha Land Cruiser na sijui ni watu gani walikuwa wamevaa aje. Lazima tujue, hatuwezi kuwa tunanyamaza vitu. Baba tunalia baba bana, baba amekuwa saa hii, unasikia saa hii kila mtu analia tu baba Agwambo bwana, tuta resurrect ama baba aliendaga akienda bana, tufanye aje?
Hii ni miili 33 imeokolewa kutoka pale Makaburini Cemetery in Kericho County bwana. Pathologist Richard Njoroge amesema hayo mambo na amefichua kila kitu. Ilikuwa na 25 children, watoto, kulikuwa na adults 8. Watu wazima walikuwa 8. Hii ni miili ya watu wewe imewekwa hapa hivi, unadhani hata ni magunia ya nini? Ai, miili ya watu. Sahii mzee wenu kama anapotea ovyo ovyo, we mkuwe very conscious bwana. Ukisikia unaumwa na kichwa, wewe kwanza ambia watu wenu. Yaani mambo imeanza kuharibika wewe hii Kenya.
Sijui kama umesikia hiyo story yenye imetendeka huko Kericho. Kuna watu 14 wenye wamezikwa kwa mass grave na wamepatikana kwa hiyo mass grave wakiwa mutilated, like mili zao zilikuwa zimekatwa katwa, wengine walikuwa ma pieces and so on and so forth. So watu wengi wameniuliza, Mr. Kairo, ni nini ilitendeka? And this is what happened. So date 20 kuna gari yenye inaingia pale hivyo Kericho, mahali penye kunakuwa na makaburi. Anasema hii gari ilikuwa gari ya government, like it was a government car. Wakati yenye inafika pale hivyo, inaenda inakuta kuna wale macaretakers na kuna wale watu wenye wanakuwa wameandikwa kazi ya kuchimba makaburi pale hivyo. Wanaambia hao watu ni aje, sisi ni watu wa government, tunataka mtuchimbie hapa hivi mashimo za kuzika watu. Of course wale watu ni watu wenye wamezoea kazi, so wanaingia pale hivyo wanachimba ile shimo wakingojea labda kuna mtu mmoja mwenye wanakuja kuzika hao watu. Ama labda wana prepare kwa sababu ya kuzika mtu. Kidogo hivi, kwa hiyo gari yenye walikuwa wamekuja, wanatoa miili zenye ziko ndani ya mabody bag, wanatupa ndani ya ile kaburi yenye iko hapo hivyo na wanafunika. In total wanaingiza 14 bodies. So wale watu wenye wanafanyanga pale kwa zile makaburi wanashangaa, ala, 14 bodies zimetoka kutoka kwa hii gari, hata zilikuwa zimebebwa aje? Na hii ni gari ya government. Wanaona hapana, wana suspect kuna kitu yenye inaweza kuwa iendi vizuri pale hivyo. So what do they do? Wanaingia pale hivyo kwa police station, wanaenda wana report, wanasema hey, kuna watu wenye wameingia pale hivyo wamekuja kuzika watu mass grave na wamezika 14 bodies. This must be suspicious. And let me tell you, wakati yenye polisi wanaingia pale hivyo, wakienda wafungue hiyo kaburi, wanapatana sasa na hizo body bags. Some of the bodies ziko nusu, some of the bodies like ziko mutilated, kuna parts zenye zinakosekana, au watu ni kama walipitia a lot of torture. Let me tell you, the government imetoka nje na ikasema ati inafanya investigation, na ikasema kama uko na any information, enda kwa any police station uende ureport. Let me ask you a question. Government car, mtakosaje kujua ya kwamba hawa ni serikali wanafanya hii maneno? Eh? Sijui kama mnakumbuka kwa bodies. Unajua hata pia nimesikia jamaa mwingine akisema we haven't known ni mwili ngapi zilitupwa pale hivyo Kware, na ule jamaa mwenye alikuwa suspected ya kwamba alikuwa the one hajaishi kwa mpaka wa leo hii. Mtu mwenye ameua countless people like ana disappear in the thin air mpaka wanaweka 1 million bounty na jamaa hajawahi patikana. The government knows something that we don't know manze. Hii government manze inatumaliza. By the time this government is done with us, I don't know if there will be a country in this country. Yeah! Tuchukueni kura manze. Mi niko kadi.